Online TV.
Lakini mtakapokuwa mnakwenda kuamua, muyaangalie yote yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo nyinyi mnayaishi kwenye maeneo yenu. Maana yako mambo mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano, lakini yako makundi yanapita yakijifanya nao wana uwezo wa kuyafanya. Ndugu zangu, nataka niwaambie, wakati Magufuli na Mama Samia wanaamua elimu iwe bure, wapinzani wako bungeni toka miaka ya 95, hawajawahi hata siku moja kuleta hoja ya watoto wa maskini kupata elimu bure. Hawajawahi. Ukisikia wako bungeni madai yao, ndugu Spika, tunaomba tuongezewe posho. Ndugu Spika, tunaomba mafao yaongezwe. Aliyekuja kusema elimu iwe bure, watoto wa wanyonge wasome, ni ndugu yetu Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naijua Liuli vizuri. Palikuwa pana shule moja tu inaitwa St. Paul's. Uongo kweli? Tena ilikuwa inamilikiwa na kanisa la Anglikani Tanzania. Mlikuwa mna hospitali hiyo hiyo iko hapo, ilikuwa inamilikiwa na Anglican. Leo mna shule ya kata inapiga mpaka elimu ya juu, na hapo hapo pana walimu wa kutosha. Mwaka huu imekuwa shule ya 4 kimkoa. Uongo kweli? Alafu anakuja mpuuzi, anakuja kusema elimu hakuna, walimu hakuna, shule hazifanyi vizuri. Wewe harusi sio yako unaifungia kibwaya, inakuhusu? CCM oye! Magufuli oye! Mama Samia oye! Engineer Stella Manyanya oye! Madiwani wa CCM oye! Tunaotakiwa kuyajua haya ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndio waasisi wa elimu bure. Wanachokifanya wapinzani ni kama vile vikundi vilikuwa pale Dar es Salaam. Unamkodi tu bwana, msiba wangu hauna watu wa kulia. Ehe, nataka mje wanne, shilingi ngapi ngapi? 10 10. Wao wakifika pale wanalia, hawamjui marehemu, hawajui jinsia, hawajui umri. CCM oye! Sasa siku moja walibugi step. Jamaa amekwenda kuwaita, maiti iko Muhimbili, mje kulia. Basi kuja tu ameanza kukanyaga mafuta. Yo yo, marehemu mimi nakujua, kuna siku uliwahi kunipa lift ya gari. Baba akatoka. Jamani, mtoto aliyekufa darasa la pili aendeshi gari. CCM oye! Hayo ndo madhara ya kwenda kulia usipojua. Sasa leo wameacha habari ya kusema watafanya nini, wameacha. Sasa wamekuja na uongo kwamba Daktari John Pombe Magufuli mambo yote anayapeleka Chato. Jamani, naomba niulize, hapa mna meli mbili mpya, hili ziwa ni ziwa Chato? Jamani, kuna lami inafika Mbamba Bay saa hizi, barabara hii iko Mwanza. Jamani, naomba niwaulize, mna hospitali ya wilaya, hospitali hii iko Chato? Ni uongo, uongo, uongo. Magufuli hana ubaguzi, hana. Angalieni, yeye ni rais, makamu wake wa rais dini gani? Waziri mkuu wake dini gani? Jaji mkuu dini gani? Mkurugenzi wa usalama wa taifa dini gani? Halafu amekaa mtu anabana pua, Magufuli mkabila kweli, dhambi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, na wao watakuja. Watakapokuja na wao mkawasikilize, muwatafakari na ndipo muamue.
Sisi atakaposimama hapa mgombea mwenza makamu wa rais, mtamsikia anaizungumzia ilani iliyopita na ilani ijayo. Wenzetu watakachokifanya wakija hapa ni kuzungumza tu lugha chafu na kutaka nyinyi muwachangie nauli ya kurudi Dar es Salaam. Na mgombea wa chama kimoja yeye ndo ameshukuru sana baada ya kupata ulemavu. Anapiga story anasema jamani mnipe mimi kilema. Yeye na mimi ameanza nani? CCM oye. Mimi mlemavu aliyenifanya nitembee marehemu Akidawabu hapa Liuli. Akidawabu amekufa lini? Miaka mingi. Wewe umejivunja kwenye ngazi juzi kwa ulevi wako unipe urais. Wewe unafikiri urais majamanda? CCM oye. Urais ni dhamana ya watu. Urais ni maisha ya watu. Unaposikia urais, wewe ndo mustakabali na alfa na omega wa watu wa taifa lako. Ndo urais. Urais sio mchezo. Lazima mtu mumpembue kama anatosha kuwatumikia. Kwa kuwa wengi ni vijana, mngekuwa wa zamani ningewaambia. Zamani unapotaka kuoa watu wanainuka, wanakwenda kuangalia familia yako. Kuna mwizi, wale wanalima sana, shangazi anadomo, wana vizazi vyenye magonjwa ya kuambukiza, ndio unapewa mke. Kama urais lazima utimie akili. Urais sio jambo la kuchezea. Mzee Magufuli anaweza akatoka Ikulu mwezi mmoja yuko kwenye ziara. Mama Samia anatoka mwezi mmoja hajaonekana nyumbani kwake. Wanaumiza kichwa kuwatumikia Watanzania wa taifa lao. Na Mwenyezi Mungu amewajalia ni viongozi hawana tamaa. Nyinyi lini mmesikia kashfa ya ubadhirifu kwa viongozi hao? Hawa ndio wa kuwapa nchi. Muhakikishe mnamchagua John Pombe Magufuli kwenye ngazi ya urais. Muhakikishe mnamchagua Stella Manyanya kwenye ngazi ya ubunge. Lakini muwachague madiwani wa CCM walete maendeleo na kero kutoka kwenye kata zenu. Na kwa bahati nzuri Nyasa mna kata 20, 10 zimepita bila kupingwa. Uongo uongo? Sasa pambaneni tuwapate na wale 10.
Kumbuka tu umetoka kusikiliza matangazo haya moja kwa moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.